Bwana, kitambo sana ndugu yangu. Na babu wewe ndio ulikuwa mkubwa darasani hivi. Wanakuwa wanatusumbua sasa. Bwana, mpaka ndevu zako zinanichoma choma. Bwana vipi ndugu yangu? Aise, mimi nimeenda kukutana na binadamu ukutani. Bwana, mama za siku. Unakumbuka darasani ulikuwa mkubwa peke yako.
Mimi mbona sikukumbuki? Naona unajiongelesha tu.
Unikumbuki mimi? Hauwezi kunikumbuka, kipindi hicho ulikuwa bado mdogo sana. Bwana vipi lakini? Ndugu yangu we. Mwalimu Semeni kashaolewa sasa hivi. Na nani?
Wewe mbona sikuelewelewi? Mara sijui nilikuwa mkubwa, mara mdogo, mara sijui nini, yani unajiongelesha ongelesha tu. Mimi sikufahamu wewe.
Hebu unaweza ukawa unikumbuki au nimekufananisha? Nani? Wasi Jafet?
Mimi sio Jafeti, nimekwambia mimi naitwa Mashete. Sasa unataja taja majina tu.
Samahani bwana. Daise, samahani. Basi mmefanana sana kweli tena.
Angalia, sio naparamia paramia watu tu.
Basi. La bahati mbaya kweli.
Toka huko.
Wewe.
We vipi bwana?
Safi.
Jamani, mbona unaparamia watu barabarani? Shi.
Yaani mimi nilikuwa bwana wewe wanawake mna laana kubwa. Toka ulipomwacha kapauka. Kwanza alitaka kuchimba visima hapa Dar es Salaam, maji yamekauka. Akakoma kila mkimfuata mwanamke anamng'onga tu. Bwana nakwambia ameka kila siku mawazo hivi macho. Kwani sasa alikuwa na kiredio kile kidogo cha sabufa kile akauza. Alitafuta mteja, nikaanza kuning'oa mdogo wangu Steve, nikamwambia nini?
Eh, bokoma, kumbe watu machizi barabarani. Wewe unanijua mimi? Unanijua?
Ananiambia mdogo wangu, unamwambia nini? Unasema nitafutie mteja. Nikamwambia sawa, kama unataka mteja. Nikampeleka kwa kina Ashifu wale wenye nani wenye rasta rasta wale. Hivi ntoka ulivyomwacha. Aisee, nakwambia anapata tabu kweli hivi. Angalia maskini.
Umemwacha nani baba? Wewe sikujui bwana.
Umesema wewe unijui wewe. Wasi ulikuwa mke wa kaka?
Kakako? Mimi sijui kuolewa bwana we.
Kaka Jafari.
Jafari yupi? Kakangu mimi sijui kuolewa.
Au utakuwa nakufananisha eh?
Niangalie vizuri.
Samahani. Nisamee bure. Nenda bana. Samahani. Wewe mbona nipita kinya kinya? Bibi. Shari, kama kawaida. Wewe ndugu yangu juzi, wewe jamaa wewe noma sana mwanangu juzi. Uliwakimbiza safi sana. Na hao ni ile ile wale wajinga hawajui mpira. Safi sana mwanangu hivi. Maana siku nyingine wakija, watu wanahangaika. Oya fresh, Azamu walikupa shilingi ngapi?
Wewe unanijua mimi? Unanijua mimi?
Wewe si mchezaji wa Azamu?
Mimi mcheza ngumi sio mcheza mpira.
Wewe mcheza ngumi, Mandonga au sio?
Nitakupoteza muda si mrefu sasa hivi. Tambaa.
Nitambae. Sasa nitambae, mimi simekufananisha tu, ubao uko wapi sasa? Binadamu si wanamfanana ndugu yangu.
Kwa unatambaa utambai.
Sasa vitu vya wewe nini? Wewe nini wapi? Subiri nije hapo. Wewe subiri hapo. Subiri hapo.
Wewe boya nini?
Baba unasa.
Tambaa hapa.
Wewe.
We kaka vipi?
Safi. Wewe jamaa unaniita kaka sasa hivi una adabu nini? Mbona ulikuwa na adabu tu? Bwana vipi? Kumbe ndo ulikimbilia da huku. Ukachukua hela zao za mchezo mwenyewe, walikutafuta. Walikuta. Kanisalimia wewe uliopita na gari. Nani? Sefania. Dogo moja anakaa hapo nyuma hapo. Baba hongera kwanza umenenepa. Mashallah za bwana.
Jamani! Jamani, we kaka chizi nini wewe? Eh? Umepagawa? Unavamia tu watu sawajua eh?
Hivyo wewe unaniambia mimi chizi? Unaniambia mimi chizi mtu ana akili timamu kama hivi sasa jamani usikumbushwe vitu vya zamani hivi kweli wewe.
Wewe machizi wote wako jela, walisha eti wako jela nani wako nani Mirembe. Afu eti sasa hizo unamwambia mtu mzima nini koma.
Afu nyinyi ndo mnaokuaga wezi nyinyi.
Nani mwizi? Mwizi nani? Mimi mwizi. Yaani mtu akufananisha hivyo sikusema, sasa mtu kama akufananisha hivyo. Nenda basi.
Mnanifananisha? Ha.
Binadamu wawili wawili.
Muangalie unavamia vamia, mimi mwenyewe mwizi vile vile.
Binadamu wawili wawili bwana.
Njoo nikuibe nawe mwenyewe.
Kwa mtoto mimi hata sikuelewi wewe mtoto. Kwanza hii simu umeipata.
Unielewi vipi bwana? Unielewi kama hamna mteja uniambie nipe nitumie mwenyewe.
Wewe simu umeipata wapi?
Eti simu umeipata wapi? Kwani umeikuta wapi? Si umeikuta mikononi kwangu. Mama yangu mdogo kakaa kashinda kachoka, sijui bando linamsumbua, na niambia bwana mimi nataka nitumie viswaswadu bwana hivyo. Kanipa simu shika tena, alifanya kunirushia nikaidaka. Tena nakumbuka nilidakia iligonga wapi sijui. Huo nani?
Kwa unauza au sio?
Nzima sasa nauza. Sasa ulifikiri nakodisha? Mimi nauza, hebu twende basi kama huyo mteja yupo bwana, nipe hela mimi niondoke bwana.
Ya kwako kweli simu?
Ah, bwana twende basi. Au nipe kama hutaki kuuza nipe.
Sasa sikiza sasa tunaenda huko kuuza hii simu. Huku sitaki mdomo mdomo huko unakausha. Mimi ndo dalali mtu wakati unakausha. Wa Machete.
Ongana mimi sichukui chini ya 150,000. Au tena mimi nakwambia mimi sina umaskini huu wa kulia njaa njaa.
Nilikwambiaje mwanangu?
Uniambiaje mbona muda wote wanachimba mkwara jamani, mali yangu ndugu yangu. Hebu lete nishike.
Wa Machete.
Oya.
Tulia basi. Wa vipi kaka?
Baridi vipi mwana?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hiyo hiyo.
Ah. Eh. Yesu. Ah, nani Rasta. Kweli. Tumekuwa na tukitoka hapa twende wapi?
Dogo umecheza kama Pele. Huyu boy amenitolea wapi?
Eti wewe si unaulizwa mimi boya umenitolea wapi? Mimi sina kuambiaga mimi boya. Mimi sinaga lolote hivi na mablaza wana waheshimu. Sija hivi kule sijui nilimwamkia sijui amwamkia. Sasa nani ndo nilikwambia sasa twende kwa huyu ndo huyu hapa blaza nilikuwa nakwambia hivi tunakuja. Sasa umesikia nani? Eh? Ah, bwana.
Oya wewe.
Wa mbona mimi siwaelewi wanangu nyewe?
Amechana nguo lakini poa tu haina shida nitaenda kwa so, kaa hapo hapo
Hebu wewe sogea huko. Sogea huko. Sogea huko.
Njoo huku.
sikimbii. Mimi sikimbii viatu ngoja hivyo hapo viatu sikimbii popote viatu hivyo hapo.
Wa mbona siwaelewi brother Sudi vipi?
Wewe humuelewi mtu huyu hapa jamani, unashindwa kumuelewa mtu mstaarabu kama hivi. Yaani mimi mwanzo umeona kilichotokea, nilimfananisha yeye afu na wallet yake nikaifananisha. Ndio maana niliichukua ila yenyewe nimeiacha ipumzike nyumbani. Umesikia brother?
Wa brother Machete kwani shida nini? Mbona dogo umeiba?
Nani mwizi? Nani Machete? Sio mwizi. Umesikia? Yaani viatu hivi hapa vichukue, vichukue hivyo mtavaa nyumbani, vichukue. Vichukue.
Wa brother shida nini? Mbona mko dogo kama hivyo bwana?
Kwa maana unajiona wewe ndo unajua sana kuiba au sio?
Ah, dogo kuibia.
Hamna. Yaani leta hiyo simu kwanza.
Simu gani?
Nipe hiyo simu bana.
Wewe mimi nipa simu mimi. Wa brother malizana nayo.
Bana maliza. Leta mchukua nani? Umesikia brother? Ana simu yule.
Tulia, tulia, tulia nakwambia.
Yote ni yule ndo mwizi, ngoja ngoja. Mwizi wewe tumuitie mwizi.
Hii ndiyo Hulwa. Jamaatu Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Kwa mujibu wa Dr. Abubasir Muhammad Asaid, mjumuiko huo wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, kurekebisha mfumo wa period, bawasili sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito, PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na alostrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi, garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Zanzibar tunapatikana barabara ya Bububu, Mtoni Kituo. Wasiliana nasi kwa simu namba 0656332829 au 0769411059 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa kupitia DHL. Nyote mnakaribishwa.